Kwa unyenyekevu mkubwa naomba dakika moja kabla hatujaanza mkutano wetu niungane na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa niaba ya chama chetu kwa familia ya mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kwa kuondokewa na mpendwa kiongozi wetu na mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa waziri mkuu mstaafu. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 saa 8 mchana katika hospitali ya Moyo pale Muhimbili. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pole kwa wanachama, wapenzi wa chama chetu, wakereketwa na Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwa amekuwa kiongozi mwema na kwa nafasi zake zote ametoa mchango katika taifa letu. Hayati Ngoyai Edward Lowassa atakumbukwa kwa mambo mengi, lakini pia kwa umahiri wake wa kujenga hoja katika nyakati tofauti na kufanya kazi katika taifa letu. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuna budi kukubaliana. Najaribu kuyapanga maneno yananishinda kwa sababu wakati tunaanza ziara yetu Dar es Salaam, tukaenda Pwani, tukaenda Tanga, Kilimanjaro, na tulipofika Arusha tulipata nafasi ya kwenda kwenye jimbo la Monduli, kaka yangu Fred akiwa ndio mbunge, na tulimkumbuka mzee wetu kwa sababu wote tumekuwa kwenye chama hiki na katika utumishi wa serikali tukiwafahamu viongozi wetu. Hatukujua ya kwamba kabla hatujamaliza ziara tutapata taarifa nzito na ngumu kama hizi, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa Rais ametangaza maombolezo na kushusha bendera kwa siku 5. Kupitia tangazo hilo la kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na sisi kama chama tunajipanga kusubiri utaratibu ili wanachama wote tuweze kujulishana hatua na namna atakavyoshiriki katika kumhifadhi katika nyumba yake ya milele. Mengi tutayapata na mengi tutasema kadri ya ratiba na viongozi wetu wakuu watakavyotuelekeza. Lakini itoshe kusema Chama cha Mapinduzi kinaungana na mwenyekiti wetu, kinaungana na Watanzania wote kuipa pole familia ya hayati Ngoyai Edward Lowassa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kumwomba Mungu kwa kudra zake atupe uvumilivu katika wakati huu mgumu wa msiba ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu kwa kumpoteza mwanachama, lakini pia familia kumpoteza baba, mjomba na wengine babu.